Mdahalo wa uwaniaji ugavana wa kaunti ya Kwale ulikuwa uwanja wa majibizano pale hoja ya madini ilipojitokeza. Wagombea wanne Salim Mvurya wa Jubilee, Chirau Mwakwere wa Wiper, Dkt. Issa Chipera wa ODM na mgombea wa kujitegemea Sammy Ruwa walitofautiana vikali huku kila mmoja akikataa kubeba lawama.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Baada ya kula kiapo, wagombea walitangaza mali wanazomiliki kwa wananchi waliojitokeza katika ukumbi wa taasisi ya mafunzo ya serikali ya Kwale iliyoko Matuga.
Was worth 26 million Kenya shillings.
Worth about 50 million.
I think I'm worth just over 2 billion shillings.
Slightly over 40 million.
Kaunti ya Kwale ina migodi ya madini tofauti, lakini kumekuwa na madai ya wenyeji kutofaidika. Mwakwere alimlaumu Gavana Mvurya kwa kuidhinisha ardhi zaidi yenye madini itumike bila ya kushirikisha wananchi.
Gavana aliyopo alitoa ruksa kwa Base Titanium iongezewe eneo la kuchimba madini bila wananchi wenyewe kutoa amri, bila wananchi wenyewe kutoa idhini.
Sijaidhinisha uchimbaji madini mahali popote, whether it is new or extension. Hakuna mahali.
Na Issa Chipera alibadilisha mwelekeo wa hoja kwa kuwataka wenzake kuwa wakweli, kwani wote wananufaika kwa njia moja au nyingine, ila hali wananchi wanataabika.
Sikia eti mke wake anafanya kazi Base Titanium. Na Mheshimiwa Mwakwere hapa anajua kwamba kati ya yale mabilioni aliyonayo yametokea na hizo hizo biashara za madini.
Mvurya alisema Mwakwere alikuwepo wakati mkataba wa madini ya Base Titanium ukitiwa saini.
Yaliwekwa sahihi 2005. Waziri ambaye anahusika na mambo ya environment, Stephen Kalonzo Musyoka. Mzee wetu hapa balozi alikuwa waziri wa foreign affairs akiwitness hiyo signing.
Wale walioweka sahihi, naanza kukumbuka 2005 ilikuwa ni chairman wa Kwale County siku hizo, jamaa mmoja aitwa Mshenga Ruga, Base Titanium, ambayo yeye mwenyewe aliniandikia barua mwezi jana kusema kuwa hiyo base imeongezewa ardhi, ati yeye hajui, lakini barua nazo kuongezewa base wa titanium aliweka yeye sahihi, haikwenda kwa baraza, na ushahidi nao na kila mmoja ujua.
Mimi nilikuwa namwandikia Bwana Mwakwere akiwa nani? Akiwa balozi, akiwa waziri, akiwa mgombea au mwananchi wa Kwale.
Gavana Mvurya ameshindwa kunegotiate na kupush agenda ya Kwale kwa sababu yuko na conflict of interest kwa Base Titanium. Alafu Ambassador Mwakwere hapa nimesema yuko na interest kwenye mining kutoka Kotek mpaka huko kwingine.
Kwa mkataba baina ya national government na kampuni ya Base Titanium, kitambo ikiwa inaitwa Tiomin, ilikuwa kampuni haitalipa chochote hata shilingi moja kwa serikali. Sasa sisi hata tukilia tufanye nini, ile kampuni haiwezi kulipa.
Mdahalo huu ulipangwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Huria miongoni mwa wafadhili wengine. Juma lijalo, mjadala kama huu utawashirikisha wagombea wa ugavana katika kaunti ya Mombasa. Rashid Abdalla, NTV.
Muelewe masuala.